Hana track record ya kufanya kitu yoyote. Sisi tutacheza na kamari, kamari na mtu kama huyo? Ati tufanye siasa ya guesswork? Ati pengine amepata ujuzi hapa, amekuwa mwerevu all of a sudden. Tutacheza hiyo kamari? Mimi nataka niwaambie hatuna time ya kuwaste. Hatuna time ya kupoteza na watu wa kucheza karata ya pata potea na guesswork. You must give us a plan. You must demonstrate to us that you have a track record of doing something. Ama namna gani? Yes. Hiyo ndio maneno tuko naye kwa kiwanja saa hizi. So, ndugu zangu, mimi nataka nimalizie kwa kueleza hivi. Hii mpango yote ambayo tunafanya, mimi nilisema ya kwamba this program and every other program, whether it is the export of labor, whether it is affordable housing, whether it is digital jobs, must be in every part of the Republic of Kenya, because we do not want any county, any region, any community, any sector of our society, or anybody for that matter, to be left behind. We must move together. We must move together. Na mimi nawauliza vijana, tusikubali kuingizwa kwa siasa ya ukabila. Oh, sijui wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mluhya, sijui Mjaluo, sijui Mkalenjin, sijui nini. Hiyo ni siasa duni. Mtu kama hana ajenda atauza ukabila. Mtu kama hana mpango anauza chuki. You know? Mpaka wanafikia watoto wetu shuleni. Unataka kwenda kugawanya watoto shuleni. How desperate can people be? Let our children be. Let our children learn. Those children are Kenyans. Wherever they come from, whatever community they belong to, they are our children, the children of Kenya. Ni mnanielewa? Tafuteni agenda, wachana na ukabila na chuki na fitina na propaganda. Tafuteni sera ya kutangaza kwa wananchi wa Kenya. Tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee, si namna hiyo? Wacha niwamalizie kwa kuwapatia, sikia my friends. Wacha niwaeleze ya mwisho. Unajua kuna watu wengine hawaamini mpaka saa hizi ya kwamba it's possible to transform this nation. Let me give you one example. One, hii Kenya, 3 years ago, savings yetu ya Kenya mzima hii ile iko kwa NSSF, savings ya 60 years ilikuwa 320 billion, 312 to be exact. When I came into office, nikasema wacha tufanye vile best practice duniani kote. How do we increase our savings culture? Tukabadilisha sheria, tukabadilisha contributions. In 2 years, my friends, in 2 years, tumetoa pesa savings ya Kenya ya NSSF from 312 billion. Today, it is 670 billion. In 2 years. In 2 years, we have doubled our savings. By next year, we will have a trillion shillings saved by our NSSF. Mimi niwaulize, what's going to happen in 5 years? What's going to happen in 10 years? What is going to happen in 20 years? We will not be borrowing money from any country. We will be borrowing our own money in Kenya. And that is why I tell you, In our lifetime, we have the capacity to change this country to a first world country. And I am determined to do whatever it takes with my team to make sure hii Kenya ambayo ilichelewa miaka nyingi tuisukume iweze kusonga mbele. Vijana hoye! Vijana hoye! Nandi hoye! Uasin Gishu hoye! Trans Nzoia hoye! West Pokot hoye! Elgeyo Marakwet hoye! Na Turkana hoye! Turkana nyai! Turkana hoye! Wapigeni makofi hawa watu wangu wa Turkana jameni, wametoka mbali sana hawa jamaa. Wametoka mbali sana. Nani watu wa bidii? Watu wa kujituma hawa mbaya sana. Si ndio my friends? Yaani unafikiri mtu ametembea kilomita karibu 250. Si huyu ni mtu ako na mpango? Iko kujituma kuliko hiyo. Pongezi sana. So, wacha nimalizie hapo na niseme nimefurahi sana. Vijana wangu, the young people of our nation, our sons, our daughters, the people we love, let me tell you, you have an opportunity to grow your business. Nawaomba kama mzazi, I am talking to you as a parent, please let us avoid abuse of drugs. Tuachane na mambo ya pombe, tuachane na mihadarati na madawa ya kulevya. Itamaliza nchi yetu, itaharibu maisha ya vijana wetu, na ndio nimesema going forward tutahakikisha ya kwamba tumeweka mkakati ya kutosha, tumeweka mipango ya kutosha kuzuia mambo ya madawa ya kulevya kuja Kenya, mambo ya pombe haramu kuuzwa kiholela, na hiyo kazi tutafanya na bidii. And we are going to go after the commercial traders and the commercial people, not even just the small people huko wanahangaika, lakini tutaelekea wale wenyewe, wale makatel, mabroka na wale mabwenyenye ambao wanasababisha hii shida ikuje Kenya. We are going to go after them. Nyie mnanielewa? Tuko pamoja? Bas. Sasa ni furaha yangu.
Hey, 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 hey.
Sasa imefika wakati ile. Imefika haijafika. Ni leo si leo. Ni sasa si sasa. Na kama sio sasa ni sasa. Ni sasa hivi, si namna hiyo? Kwa hivyo